Mtazamaji wa nPoint, kama ilivyo ada yetu, sisi tunakuletea matukio yale yanayotokea mitaani ili uweze kupata ufahamu wa kina zaidi.
Mimi changamoto yangu nilichokuwa naomba Bolt watakao wazingatie, dereva ndo muhimu sana, sababu dereva ndo wanatumia mafuta, tairi inaisha, una changamoto nyingi wanazipata barabarani. Inatakiwa wao wawe kipaumbele sana kwa dereva, sababu dereva ndo anayeumia. Wao wako ofisini, unampeleka abiria, unamfuata mbali, unampeleka mbali, hela kidogo, makato makubwa. Kwa hiyo inakuwa changamoto kubwa kwa sisi madereva, inatuumiza sana. Itakuwa hilo walifanyie kazi. Halafu ukimfuata abiria sehemu ya tukio, ukifika sehemu ya tukio abiria ana cancel. Abiria akikanseli, wewe dereva unapunguziwa asilimia, ambayo hiyo asilimia unayopunguziwa inakupelekea kufungiwa akaunti yako. Kosa ni la abiria, sio la dereva. Hilo swala hilo takiwa Bolt waliangalie sana na walizingatie. Ndio linasababisha wa madereva wengi wanafungiwa akaunti kwa sababu ya hivyo. Inatakiwa wao nao wawape hata onyo au adhabu abiria, ili akikanseli ruti na mteja dereva kafika, itakiwa kuwe na dharura ya adhabu au faini yoyote, ili newa abiria wasiwe wana kanseli ovyo ovyo. Unakuta mtu unatoka mbali ushafika paka sehemu ya tukio, yani sehemu alipo yeye abiria, unafika pale ana kanseli. Akisha kanseli tayari hata asilimia zile wanasema utakuwa uwe na nyota 5. Zikipungua nyota 4 3 unafungiwa akaunti yako, unasema wewe ufanyaji wako wa kazi sio mzuri. Kwa hiyo inatupelekea madereva wengi kufungiwa akaunti kwa sababu ya kitu hicho.
Kweli sahihi kabisa. Wanatubana sana hawa watu. Yaani wao wanaona makosa kwa madereva tu, kule kwa abiria, abiria wanatutukana sisi. Ukichelewa kidogo tu abiria wana complain sana, umechelewesha na nini. Yaani abiria akirequest ataka umfuate pale pale alipo. Ukimwambia unasogea kidogo hapa, mimi mko siji, anakuambia njoo hapa. Njoo nifuate huku huku nilipokuwa mimi, ndio kazi yako hiyo. Ukienda pale vile vile kuna abiria mwingine unaweza ukaenda pale ukaweka ile nini arrive ile kwamba umefika, hatoki ndani huko karibia dakika 10.
Poa poa.
Akija kutoka hela yako ile ile, hata 100 haiongezeki. Umeona? Sasa basi angalie ubanzi mwingine na kuwa nani hawa abiria, sio anatubana sisi tu.
Poa, bila shaka wamekusikia Bolt.
Hey, wao nao pia wana makosa.
Poa.
Kosa.
Bila shaka.
Kimoja kingine, abiria unaweza kwenda pale sehemu ya alipo, umefika, unamsubiria, unachukua takriban dakika 10 au 15, unavumilia tu, unamsubiria, anatokea, akitokea sehemu anakupeleka sehemu nyingine, aenda anakusimamisha sehemu nyingine tena unasimama. Yaani muda unasonga, lakini ukishafika sehemu ya ambayo yeye anapoenda, ukija kumaliza safari hamna percent yoyote ile inayoongezeka. Inakuwa hela ni ile ile ambayo kama imemwambia Kariakoo ni 3000, hata kama katikati hapa kakusimamisha kakuchelewesha dakika 20 dakika 15, ukifika Kariakoo kumaliza safari inakuwa ni ile ile 3000, haiongezeki hata kidogo. Tofauti na zamani. Zamani kwa kidogo hata abiria akikuzungusha kidogo, tofauti na nje ya safari yake anakoenda, kuna percent fulani ilikuwa inaongezeka. Sasa hivi hata kuzungusha, hata kupeleke wapi, hamna chochote kinachoongezeka, ni hela ile ile. Na hilo nalo vile vile bado tutakuwa liangalie sana, lina changamoto kali. Madereva tunapata changamoto kali.
Anaweza nikasema kwa Bolt za sasa hivi haina maslahi kama ya zamani. Hata hivyo, hata nilivyokuwa nafanya kazi mwenyewe zamani ya bodaboda, kidogo nilikuwa napatapata kidogo maslahi fulani, ila tu kutokana na ugumu na changamoto ya kazi ya sasa hivi, kutokana na bodaboda ziko nyingi sana, vyombo vya usafirishaji wa abiria viko vingi sana, madaladala, mateksi, magari yenyewe nao yanaingia huko. Kwa hiyo nimeona tu bora nijiingize huku kidogo, angalau kidogo naweza nikapata kama maslahi fulani.